Sikutaka kwenda nyumbani niende nishuhudie, but nilisema acha nikae nione kama ni dream. Nilipoamka asubuhi akaniambia
Yaani ulipoteza Mariam,
yes?
yaani ulipoteza mamako mzazi, baba na mama na hukuenda kuwazika, lakini ulipewa ruhusa.
No, kwa mama sasa sikutaka kuenda. Ya mama ilikuwa imenihit different. Nikamwambia mimi sitaki kuenda. Asubuhi sasa nilipoamka nikamwambia sitaki kuenda, akaniambia kwa nini? Nikamwambia acha nikae kama ndoto. Kufikia jioni huyo mzee akanikatia tiketi. Akaniambia tiketi ndio hii, uende nyumbani, uende umzike mamako. Akanipatia 8 days. Yeah.
Na sasa nikuulize, alikukatia ticket immediately?
After yeah.
Na ulimanage kwenda kumzika?
Yeah, nilimanage, thank God.
Guy.
Then after there
Na saa hii uko na sister yako hapo?
hapa sasa tuko na sister yangu amenipatia offer.
Guy, at least saa hii unasikia uko na nguvu.
Asante Yesu, maana wewe.
Hi my brothers and sisters, so today we have a guest. She is Mariam, a Kenyan currently at Dubai, na ako na story anataka kutupea uzuri wa Waarabu na ubaya wa Waarabu. Kwa hivyo Mariam, can you please introduce yourself?
Hello. Sasa Ivana, mambo? Yeah, it's Mariam here, niko Dubai working as a shagala. My fourth year na ndio hivyo namaliza contract basi.
Ulikuja Dubai lini?
Nilikuja niko sasa hapa nimefanya kazi 8 years.
Aha.
So ni kama nilianza 20 ngapi huko, I can't even remember unless nifanye mahesabu, but nimefanya 8 years. Yaani nimekuja nikafanya 2 years, then nikaenda Oman 2 years, then hapa namaliza 4 years.
Unaendanga vacation kwanza ama unakujanga direct?
Kwa mamake nilikuja na agent mara ya kwanza coming here, alafu hii sasa wamenileta na tourist, lakini si wakija hapa wanazibadilisha.
Haja, ati tourist?
Unakuja na tourist visa.
Ah.
So hiyo ndo alinichukua nayo.
Aya, ulikuwa unataka kutuambia ubaya wa Mwarabu na uzuri wa Mwarabu.
For me nimework kwa mama yake and alinimistreat. Like venye nilikuja mi sikuwa nimeuliza any information like ni nini naweza pitia. So nilikuja hivyo juu sikutaka kujua anything because life Kenya ilikuwa imenichanganya. So venye nilifika hapa, huyu mwanamke unaona alitukatalia kuwa na simu, hakuna kurest, chakula huwezi patiwa ile ya leo mpaka chakula labda upatiwe ile ya jana, but I made it, maanake nilikuwa sina otherwise. Unanisikia?
Mariam,
Naam.
saa hii uko Dubai. Aya, umesema ulianza kazi Oman.
Nilianza kwa mamake hapa Dubai.
Oh, ulianza kwa mamake Dubai.
Alafu nipo hata sikumaliza, nilipopata wafanyikazi, si unajua ile Friday watu tunakutana. Sasa tulipokutana ndo akaniambia hapana, ustahili kuishi hivi. Fanya venye utafanya ujitoe hapa. So nikaanza drama pole pole. Unajua tulikuwa hatuna simu. So I told my sister, lakini mimi nilikuwa nimepata simu, nilikuwa nimepata na yule kijana wa kumwagia miti maji. So nikamfanya action, nataka simu. Akasema njoo weke pesa hapa chini. Sasa hivyo ndo tulipata simu. So yeye ndiye alituletea simu. So simu zetu tulikuwa tuna communicate usiku peke yake. Haya, hakuna internet. So si unajua alikuwa ametupatia ile simu ya landline ile ya nyumbani. Watu tulikuwa tunapiga simu once per month. So sisi tulikuwa tukaenda kuchukua credit pale mlangoni, tunamwambia yule mtu wa credit tupatie na 50 ya 50 dirham ya du. Kwa hiyo ya 50 ndio tunakuja tunaweka kwa simu, tunatumia kwa internet, tuna communicate na watu nyumbani. Ya, na kulikuwa hakuna kuketi. Yaani nilipitia wakati mgumu sana, but kwa kuwa nilikuwa sina otherwise nikavumilia. But nilipoanza kupatana na hawa wafanyikazi wengine Friday, wakaniambia simu, kuwa na simu it's okay kuwa na simu, sisi tuko na simu, tuko na time ya kupumzika. So ndo akaniambia fanya uende zako nyumbani. So nilienda nyumbani kama nimebakisha miezi 4.
Kwa hivyo hukumaliza contract kwa huyo shosho.
No, sasa unapata huyo kijana, mimi ndo nilikuwa nafanya kazi, bibi yake mimi ndo nilikuwa nafanya kazi, nampigia pasi. So from there ndo akajua anataka kufanya kazi, lakini mama yake ndio ako na visirani. Kwa hiyo siku naenda nyumbani, imagine hata mwanamke hakuniambia. Tuliingia tukasafisha nyumba, tulikuwa na Muindonesia, Muindonesia alikuwa anapika, mimi nilikuwa napiga pasi na hizo kazi za cleaning. So siku tuliingia asubuhi, Ilipofika saa 7 akaniambia nenda ubadilishe, unaenda Kenya leo.
Huyo mshosho.
Imagine.
Ah.
So nikaenda zangu Kenya. After kwenda Kenya nikahangaika, nikaenda nikapata kazi ya Oman. After 3 months wakaanza kunitafuta, huyu kijana akaanza kunitafuta. Nikamwambia nishaenda Omani, wakasema tulikuwa tunakuhitaji hapa, unaweza kuja? Nikamwambia sasa mimi siwezi kuja sasa, maanake nishaenda Omani. Wakaniambia tunakusubiri basi. Na wakanisubiri, nilipotoka Omani wakanitumania ticket nikakuja hapa kwao.
Aha. Kwani huko Oman ulimaliza miaka ngapi?
Nilimaliza 2 years, imagine, and waliningojea.
Na ulienda huko, ulirudi Dubai direct ama ulienda Kenya kwanza?
Nilienda Kenya and that time my mother alikuwa hasikii poa, so nikasema acha nikae na mom kidogo juu sijai kaga mom alikuwa kuna shida.
Aha.
So nikakaa like 8 months.
Aha.
Bado hajaleta mfanyikazi mwingine hapa, wakasema as long as umepromise utakuja kwetu tutakusubiri.
Aha. Aha.
So nilipokwama Kenya nikamwambia ni sawa, sasa hivi mnaweza nifanyia visa nikuje, ndio akanitengenezea visa nikakuja.
Mhm.
Nilipokuja si watu wabaya because nilikuwa nafanya kazi hapa, lakini that time walikuwa wanaishi kwa mama yao. Nilipokuwa naenda nyumbani wakawa wamehamia hii nyumba yao sasa mpya. Kwa hiyo napata si watu wageni kwangu, ni watu ambao nilikuwa nawajua. Nilipokuja after 2 months nikamlost my dad. Wakaniambia lazima utaenda, lakini in the process ya kuprocess visa yangu ikasemekana sijui nafaa kusubiri 2 weeks again. Nikamwambia naweza nikavumilia, maanake nitapata my dad ashazikwa tu, acheni nikae. Kwa hiyo unapata yani kama ni kucompare Waarabu wabaya hawa naweza nikaweka na Waarabu wazuri. Though wako na issues, lakini nitaweka tu kwa Waarabu wazuri. Manake wanakupatia simu
Ah, lakini mama yake ndio mzuri.
Mamake ndio kisirani
Oh, mamake ndio kisirani, kijana wake ndio mzuri.
kabisa.
Kwa hivyo ulipompoteza babako mzazi ukawaomba ruhusa, waliitikia, wakukataa?
Hata si kuomba ruhusa, unajua huwezi ulizia. I lost my dad that day, I remember ilikuwa ni Friday.
Aha.
So unajua tunatoka gathering tunaendaga kwa mama, lakini sasa anipeleki juu ni kama anajua sipendi kwenda huko.
Aha.
So that day nikarudi nikamwambia nime lost my dad. Tuliporudi akaniambia utaenda nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Mimi nilikuwa najua atanikata salary yangu.
Na ulikaa nyumbani for how long?
Wakaniambia sasa ya dad ilishindikana. Sasa same ya nikam lost my mom.
Aha.
Yeah, that is on December. Na unaona dad alikuwa amepass mwezi wa 7. So I remember that day tulikuwa tuko nje, unajua hii December inakuwa ni winter. Nilikuwa nimeacha simu yangu ndani. Kurudi ndo napatia message eti my mama amepass. Nikarudi tena nikarudi nje nikaenda kuambia. I was confused by that because tulikuwa tumeshinda vizuri, alafu ndo jioni sasa usiku saa 6 ndo napatiwa message. Ikabidi tena tukakaa nje like 1 hour ndo akaniambia nenda wewe ulale, we'll talk kesho. So mimi sikutaka kwenda nyumbani.
Eh.
Sikutaka kwenda nyumbani niende nishuhudie, but nilisema hata ikae nione kama ni dream. Nilipoamka asubuhi akaniambia
Yaani ulipoteza Mariam.
Yes?
Yaani ulipoteza mamako mzazi, baba na mama na hukuenda kuwazika lakini ulipewa ruhusa.
No, kwa mama sasa sikutaka kuenda. Ya mama ilikuwa imenihit different. Nikamwambia mimi sitaki kuenda. Asubuhi sasa nilipoamka nikamwambia sitaki kuenda, akaniambia kwa nini? Nikamwambia acha nikae kama ndoto. Kufikia jioni mzee akanikatia tiketi. Akaniambia tiketi ndio hii, uende nyumbani, uende umzike mamako. Akanipatia 8 days. Yeah.
Na sasa nikuulize, alikukatia ticket immediately?
After yeah.
Eh, na ulimanage kwenda kumzika?
Yeah, nilimanage, thank God.
Guy.
Then after there
Na saa hii uko na sister yako hapo?
hapa sasa tuko na sister yangu amenipatia offer.
Guy, at least saa hii unasikia uko na nguvu.
Kabisa, yeah, it's good yani. So walifungua business, wakaniambia uko na sister? Nikamwambia yes, I have my sister. Wakasema nenda umlete. So tuko hapa tu tunapambana tu.
Kwani walifungua business gani?
Wako na business ingine ya cheese, ni ya cheese tu na vitu vingine tuna fry.
Kwa hivyo sister yako yeye sio kadama.
Si ni kadama. Sasa si tuko ndani. Ama si kadama, nisimuite kadama.
Oh,
Tuko ndani, anafanya business ndani.
kwa hivyo nyi wote. Oh. Mariam, na kwa hivyo tuseme in short umekaa Gulf miaka 8.
Yeah. Yeah.
Ah, kwani Omani ulikaa miaka 2, si ndio? Haya, hapo Dubai umekaa ukakaa mwaka mmoja na miezi 8.
Na nusu na ewa. Si miaka 2 hiyo.
Alafu tuseme tu miaka 2. Na hiyo ingine ulikaa wapi miaka 2?
Hapa miaka 4.
Yaani kwa kijana wa Shosh.
Nimekaa 4 years.
Na sasa Shosh akikuona anafikirianga aje? Akikuona si ulimsamehe ama?
Huwa namchekea, namhug.
Wacha.
Mpaka ujue kula na kipofu.
Wa enyewe haki wewe ndo umejua ubaya wa Waarabu na uzuri wa Waarabu.
Tena unaona kijana nilipo after I lost my mom, si unajua after Ramadan wana travel. Huwa alikuwa ananipeleka kwa mama ya bibi. Nikamwambia unaweza nipatia ruhusa niende nyumbani? Akaniambia utajikatia tiketi yako uende nyumbani. Nikamwambia ni sawa. Wakanikatia, nikakata tiketi nikachukua 21 days nikaenda Kenya. Niliporudi wakanilipa hiyo salary yangu. Hawakuchukua hizo days.
Mariam, sasa mtu anaweza jua aje kama tuseme kama hawa boss wangu nipoteze maybe babangu, sasa anaweza waambia aje?
Ai, unaona kama mamake, kama ingekuwa ni kama wake nisingeenda juu alikuwa anajua alikuwa anani mistreat. Kwa hiyo asingeniruhusu niende juu nisingerudi.
Oh.
Lakini huyu kijana yake anajua relationship yangu na wao. So walini trust. Unaona kama juzi nikienda nyumbani kumchukua dadangu, walinilipia 2 months vacation my salary. Eh?
Kwani Mariam ni wewe uliendea sister yako kutoka hapo Dubai mpaka Kenya?
Si ndio?
Ah, na si wanakupenda?
Nilienda, nilikuwa na yeah, so kuna Waarabu wazuri actually.
Eh. Ndio.
Kama sasa nilienda nyumbani
Eh.
wakanipatia offer ya kumleta dadangu, na imagine walikuwa wamenilipa 2 months salary yangu kabla nifanye kazi. Waliniambia unaenda vacation na hautakuwa na pesa. So unaona venye walirisk. Walinikatia flight ticket ya kwenda na kurudi na wakanipatia 2 months salary in advance. So ina depend.
Wow.
Si unaona hao ni Waarabu wazuri.
Eh.
Yeah, so watu wasikatae kuja huku, kuna Waarabu wazuri na wabaya. So mimi I thank God nilipitia mahali pabaya ndio nikakuja mahali pazuri. So hata sasa nikiendaga nyumba kama si nzuri, I can handle it.
Lakini si unaona Dubai sio kama huku Saudi.
There is one of my sister kwa Saudi but sijamsikia akicomplain sana.
Biological sister ama?
Twin wa huyu sasa.
Ah, kwani nyinyi wote mlikuja huku gani?
Nataka pia tukuje wote na mwingine bado ako huko, nataka nimlete. Sasa hivi nataka kwenda nyumbani sasa nimezeeka.
Hapana, usiende nyumbani. Wewe ambia sister yako mwenye ako Saudi after amemaliza contract akuje huko Dubai.
Na kama nimechoka mama.
Mariam,
Naam.
hata mnaweza ungana nyinyi wote mkomboe nyumba na mtafute kazi. Hivyo ndo watu wanasaidiananga.
Mimi nimechoka, nimechoka mama.
Lakini inaonekana wewe uko na pesa mzuri.
Amna. Sasa naona no, nimechoka Ivana, now I'm 35 years na bado hata sina mtoto.
Ah, ukiona ukisema
Si niende nitafute mtoto. Ai.
ah, hauna mtoto Mariam.
Imagine.
Guys, si umekaa sana.
Mwambie wana golf wataki mabrother zao huko, kama mtu ako na brother yake aniconnect.
Au.
No.
Mariam,
But bado niko 50. Yes?
na kwani hao Waarabu wenu saa hii wako wapi?
Wametoka leo, leo si ni Sunday.
Yaani Mariam unafanya nyumba moja na your sister, sister yako kabisa.
Sasa mimi watu ndio hiki kimelala.
Guy.
Aki, I'm so lucky. Ushaipata kesi kama hiyo? Haijai happen? Hujaisikia? Watu naongea Kitaita hapa.
Yaani huyo boss wako, yaani huyo mtoto wa Shush alikuambia uko na sister na tena akakulipia ticket ukaendea sister yako akakuja Dubai.
Ndio. Na akamlipia passport because alikuwa hana passport.
Alipokuja akanirudishia pesa yangu.
Guy.
Yeah, it's yani so amazing yani.
Hadi unajua hata huwezi boeka ukiwa na sister yako mahali pamoja.
Kwa nini? Si ni kama shakala mwingine, sema tunaongea sana.
Haya hapana, sio kama shakala mwingine. We.
Si kama Muindonesia, si kama Mfilipini.
Ai. Hao watu waogope kabisa.
Sasa kama hapo mimi niko na dadangu, nikifanya makosa anaweza niekelea mimi. Najua nita handle vipi. Ama nikifanya makosa naweza mwekelea yeye, maanake bado ni ukama.
Wow. Sasa Mariam, tukimalizia utaambia watu nini?
Nitaambia watu wenye wanataka kuja hapa Gulf wasi like wani wasi give up, wasichukue ile Waarabu ni wabaya. Kuna Waarabu wazuri pia, hawa wako na two faces yani. Unapata kama huyu mama ni mama mzuri sana, lakini bwanake kuna sometimes anakuwaga kisirani, but una handle tu. Unaona it's something you can handle. Yeah, so then uka Kenya, unaona mtu kama mimi kuna vitu vingi sana nimevuka me coming here. There is a time nili give up na life, I was to get married to a wrong person because agent alikuwa amechukua passport. You see, so you can find yourself in such situation na uja kuregret baadaye. So mimi naweza ambia mtu tu akuje hapa. Unaona sasa kama Kenya kuna like 100K shillings, yani 100,000, it's not easy. But ukikuja hapo kijinyima nyama unaweza kupata 100,000 na uende uanze business poa. And mtu akikuja hapa asikuwe mtu wa kucomplain. Unaona hustle za hapa si kama za Kenya. Hapa kuna washing machine, hapa kuna si kama hustle za Kenya utakuwa kwa jua. So ukipatana na mitihani kidogo, be strong. Yeah, me it's something I went through, but I never complained because nilijua at the end of the day this is my life. I should fight. As long as I'm getting little food. I can't run away just because I don't have phone. Because I knew this point I'm the last born, but I don't like to put my burdens like to my brother or my sister. And at the end of the day, maisha ni yangu, I should fight. So if someone want to come here, wasisikize. Mimi coming here, I didn't bother to ask any negativity about those people. Ni yangu ilikuwa I want to exit. Unaona? So kama kuna mtu amekwama there, akuje tu, hata kama ni Saudia mimi ningeenda. Juu that time life ilikuwa imenifikisha hapa. Nikasema tu mimi ni kwenda naenda. Imagine nilikuwa nimefunga my boutique, nilikuwa na boutique yangu, nilikuwa natoa nguo Tanzania napeleka Kenya. But nikawa sina vision.
Hebu hiyo ni story ya siku ingine Mariam.
Si tunamaliza. So mtu asikatae kuja Gulf.
Eh.
Kuna Waarabu wazuri, kuna Waarabu wabaya.
Sawa Mariam, wacha turudi tena.
Okay.
Haya, get ready. Bye guys.
Bye bye.